Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki.
Tunaendana the way hata tukisimama. I like it. I swear, trust me, Ashura. I believe. I love you so much.
Eh? Shem.
Huh?
Emrudie tena.
Nakupenda kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu, yarhab. Kwa Kihindi, nakukunda chane.
Unanipenda?
Sana. Halafu ndo nimegundua mwanamke wa ndoto yangu, kwa sababu hata tukivaa tunapendeza, tukitoka tunapendeza. Achana na lile furushi kule nyumbani, nahitaji kuwa sasa na kipotable.
Shem. Sasa unanipenda vipi wakati unanijua mimi kabisa ni shemeji yako na ni rafiki wa mke wako?
Mme wangu, mbona unipendi kunisikiliza eh? Kile anachokwambia ukitekelezi, kile anachokitaka ukifanye. Kwani umeleta hapa nyumbani kwako kuja kushangaa hii nyumba na hayo makochi ndani?
Mke wangu, sasa unayemtangazia ni nani hapa? Ingalia kuwa kila kitu nimekuelewesha kule ndani, alafu unarudi tena nje huku unaanza kunisema sijui hivi mara hivi. Mimi sio kana kwamba sipendi kukaa na wewe mke wangu, lakini kuna maisha ya kesho na kesho kutwa. Kila siku wewe ndo unalalamika hapa, maji hamna, sijui hiki hamna, sijui hivi vipi. Hapa ndani inabidi tuame. Hapa sio kwetu, sio kana kwamba tumejenga hapa, tumepanga mke wangu.
Hapana, hata kama mimi ni mke wako, ninapokuambia kitu nahitaji unisikilize eh? Hayo maisha mengine yapo tutayapata. Mimi nahitaji muda wako. Please mume wangu, naomba usifanye hivyo.
Mke wangu, naomba unisikilize basi. Wewe ni mke wangu na ninakupenda sana. Si umenielewa? Na lengo la kukutoa nyumbani kwenu kukuleta hapa ni kwa sababu ya upendo wangu. Lakini kuna baadhi ya vitu, yani kuna kazi kidogo tu ambazo leo sawa ni Jumapili, kuna kazi kidogo ambazo naenda kuzimalizia. Baada hapo narudi nyumbani hapa.
Hapana, mimi ni mwanamke, ninapokuwa nahitaji muda na wewe, naomba unisikilize.
Lakini mke wangu, usiku mimi sina kuwepo, si tunakuwa wote mke wangu.
Hapana mume wangu, ona kama leo nimenunua vitu, nataka nikupikie, tule, tu enjoy, tuwe na muda wetu, lakini unafanya mambo kama hayo. Nisikilize basi mume wangu, nakuomba.
Ah, sikia sasa, mimi nalielewa hilo. Hata kama umenunua vitu sawa mke wangu. Lakini kuhusu chakula, si Chandimu yupo? Chandimu atakuja hapa, mtakula, mtafurahi hivyo, si unajua? Alafu yule mcheshi mcheshi, mtu wa comedy comedy ya kuchekesha ufurahi.
Sasa kwa mimi nimefuata komedi hapa? Chandimu anakuja kunioa kwetu. Kamgisha kama unitaki unipendi nirudishe nyumbani, sitaki. Kwa kila siku kindimu cha ndimu, kindimu cha ndimu, sitaki.
Basi sawa, sikia. Naenda kazini mara moja narudi.
Twende ndani mara moja.
Maana maanisha nakupenda, tuwe wapenzi, tuweze kupata watoto wazuri, tuzae vitoto vidogo vidogo. Na nahitaji kutoka pale katika ile nyumba, nahitaji ku move on, nahitaji kutafuta mwanamke ambaye ana future, anawaza kesho. Pale hawawazi kesho. Ukipeleka kiroba cha kilo 25 cha unga, tayari matajiri wao hawataki kufanya shughuli yoyote, wananenepeana tu pale kwa ajili ya utajiri wangu.
Okay, shemeji, asante, nashukuru. Shida zangu nazimudu mwenyewe.
Hapana, mimi naweza kukusaidia, acha kujitia dhiki wewe.
Hapana. Hapana, siwezi.
Ashura.
No.
No, nini Ashura? Wewe utapata wapi mwanaume mzuri?
Mashemshem wako tayari kuvalawama, hawa mashem wana roho mbaya, mashem hawajui vibaya. Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Wanafiki ukiwapa upenya kukuumiza kwao safi. Mashemshem, mashemshem, mashemshem. Waamini sutaki kuwa makini, wanapendaga vitu laini.
Mdogo wangu, ndoa inahitaji stara na uadilifu. Kitendo ulichokifanya na mumeo sijakipenda, na wewe ndio sababu. Ilikuwa mnatakiwa mmalizane humu humu ndani. Kilichokufanya utoke nje mpaka mkaanza kuongea kwa kubwata, unawapa faida majirani pamoja na watu wanaotembea mitaani. Ndio maana tukajengewa nyumba, madirisha pamoja na milango ili kuweka stara ya ndoa zetu. Sijui unaelewa iko kitu. Na imani umefundwa na umeambiwa, ila mimi nataka nikupe robo tu au theluthi ya maneno yangu ambayo hata mimi niliambiwa na wakubwa zangu. Kwa mume kuna ngondo, hakuna kitu cha bure mdogo wangu. Kila unachopata shiti unengemule ndiyo ule. Sawa?
Mumeo atakachokuambia kitu chochote, kuwa chini yake. Kwanza ndio pepo yako, pili thawabu unazipata kupitia yeye. Habari ambayo katoka hapa, sijui unataka kukaa naye Jumapili. Mimi nimesikia maneno yenu yote mliokuwa mnaongea, vile sijapenda.
Sasa dada, mimi ningefanyaje? Kamugisha kila ninachomwambia anisikilize, nielewe. Hajawahi kunipa muda wake ule ambao unatakiwa kwa mkewe. Kwa nilikuwa sina namna na mimi kufosi.
Oh, nimependa nilivyonijibu kwa utafanyaje. Cha kufanya ni hivi mdogo wangu. Kamugisha nampenda?
Ndio, nampenda sana.
Sikakutoa kwenu.
Ndio.
Ukitaka penzi lako lidumu, emu mtii mumeo.
Sasa hana muda na mimi. Kumtii na mtii vipi? Anaondoka asubuhi, anarudi usiku amechoka. Kila kitu anachokifanya sioni hata yani ile hata yeye mwenyewe kuonyesha kwamba anataka muda na mimi au anataka kuonyesha mapenzi na mimi, yuko busy muda wote. Nafanyaje sasa mimi dadangu?
Sawa, ila najua kwako itakuwa ni vigumu sana mdogo wangu. Ila nikwambie kitu. Chukua nafasi hii kwa kuitumia. Kwa sababu usiku wanandoa ndio anajenga ndoa zao na ndio anabomoa ndoa zao. Chukua nafasi ya kujenga mahusiano yako na mume wako. Akirudi mpokee. Sisi wanawake tuna mitego mingi. Usinione mimi dada yako nafunga ushungi, lakini ikifika usiku mkojani wangu yule ni siri yangu mimi na yeye. Akifika mumeo, mtege kwa nguo yoyote, tafuta kanga laini, muandalie maji ya kuoga, mixa mwekee iliki pamoja na darasini, kamuogeshe mumeo, mtengee chakula, mlishe. Ukimaliza hapo, mwambie yoyote alikuwa katika kifua chako, kwa sababu yeye
We mchumba wa uongo uongo, mchumba wa uongo uongo.
huyu anakuta wewe kwani?
Ni rafiki yangu.
Haya sasa mchumba wako nimeshafika. Unajua yule mume wako mwenye ndevu kama sisimizi wanakula sukari ameshaona. Baba mwenye nyumba. Shikamoo. Oya. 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 Ah, bwana mchumba wa uongo uongo. Mchumba wa uongo uongo.
We kaka, samani, naomba utoke nje utupishe na maongezi na mchumba wako.
Ah, mna kikao. Basi sawa. Mchumba wangu mimi nipo nje na kusubiria. Sasa kama nipo nje na kusubiria, wewe huko ndani uwe na amani kabisa. Fanya kikao chako kwa amani, kwa sababu mimi nipo kuanzia
Kaka, na maongezi na huyo mtu, nenda nje mara moja.
Sawa, natoka namaliza kidogo maongezi na yeye. Kwa hiyo nitakuwepo kuanzia asubuhi mpaka usiku. Tutacheza ile michezo yetu tunaochezaga ile, sawa? Sawa mchumba wangu eh.
Bwana.
Hello. Hello. Kanuna. Kakataa.
Hivi kweli we mdogo wangu una akili katika kichwa chako wewe? Sinaongea na wewe. Wewe ndio unayeongea nampenda mume wangu, nampenda Kamugisha. Kweli? Mumeo mnakuja na mtu mnabusiana kabisa, mwa, mwa, mchumba wangu wa uongo uongo. Ndoa yako unaitia doa mdogo wangu, kama ulikuwa haujui. Mume anauma kama anavyouma mke. Hivi unakubali vipi Luba kung'ang'ania kwenye ngozi yako? Umekaa tu mwenyewe, unafurahi katika nafsi yako. Utakuja kuijutia hii siku nayokuambia na utanikumbuka. Usithubutu mwanaume yoyote ashike mwili wako ili hali we ni mke wa mtu. Haya nikikuuliza, anavyokuja kujibebisha kwenye ngozi yako ni nani yako?
Yule dada rafiki yangu ananitaga tu mchumba wangu wa uongo ananitania. Hapana dada, yule ni rafiki yangu tu. Waga anapendaga kunitaga mchumba wangu wa uongo ananitania. Mara nyingi waga anakujaga hata Kamugisha anajua. Na hapo pengine atakuwa kaenda kumwambia yeye aje hapa. Kwa sababu anajua kanikera.
Eti mchumba uongo uongo, mchumba uongo uongo. Sikia nikwambie, mzaa mzaa, ipo siku jipu litatumbua usaa.
Kucheza naye unakata kata mwanangu, unachukua pale kata kata chituntu unachukua. Ehe, vipi vipi kwenye mlango huo, hali ya kuwa unajua humo ndani kuna mke wa mtu na chumba sio chako.
Eh?
We kijana hapo unasubiri nini?
Unajua mzee wangu, mimi kuna muda mwingine nakusikiliza, lakini nina wasiwasi kabisa wewe ulizaliwa kipindi cha siasa. Eh? Kwa sababu wewe maneno yako unaongea ni kama mwanasiasa. Ungepaswa kwanza unisikilize ndio utoe maamuzi mzee wangu. Mimi hapa nimekaa kuna mtu namsubiri.
Unamsubiria mtu wakati chumba kina mke wa mtu na mwenyewe saizi hayupo, yupo kazini, alafu unaniambia nimezaliwa kipindi cha siasa.
Subiri basi mzee wangu.
Simama hapo.
Haya.
Ai, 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 ai. Mama. Hey. Wewe
Sasa mume wangu unakuja unaanza kumbatiza mtoto wa watu. Haya, kitu gani sasa?
kitu gani? Yani imefika hatua wewe unamchukua mke wangu unamtafutia vibenteni ili awalee mke wangu, kumbe wewe ni shangazi. Ni shangazi.
Shemshem na wanaweza kusambaratisha familia kama ukilegeza.
The bad number.
Ningekuwa na roho ngumu, shemeji sumu ningekwekea. Najua una mapenzi, tamaa zinakusumbua. Shemeji jinga, shemeji bwegezi.